العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا
الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Bidayatul Hidaya.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فإذا لم تترك السعي, ikiwa hukuacha kwenda mbio, fi talabil mali, fi talabil ilmi, katika kuzengea ilmu, wal mali, na mali, i'timadan, kwa ajili ya kutegemea, ala karamihi, juu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakadhalika, basi namna hiyo hiyo, la tatruki tazawuda, usiache kuchukua zawadi, lilakhirati, kwa ajili ya akhira, wala taftarra, wala usitoe mwanya, wala taftarra, wala usitoe mwanya. Fa inna rabba dunya wal akhirati, hakika mola wa dunia na akhira, wahidun, ni mmoja, wa huwa, na yeye, fihima, katika hizo mbili, karimun, ni karim, rahimun, ni mwingi wa sikitiko. Laisa yazidu lahu karamun, haumzidi yeye ukarimu, bitaatika, kwa twaa yako. Wa innama, hakika si jambo jengine, karamuhu, ukarimu wake, fi an yuyassira laka, ni katika kufanyia wepesi wewe, tariqa alwusuli, njia ya kufika, ila almulki almuqimi, kwa ufalme wa milele, almukhalladi, wa milele, bisabri, wa kusubiri, ala tarki shahawati, juu ya kuacha matamanio, ayaman qalaila, siku kidogo. Wa hadha nihayatul karami, na huu ni upeo wa ukarimu. Fala tuhadith nafsaka, usizungumzie nafsi yako, bitahwisati albattalina, kwa mawazo ya wavivu. Waktadi, na ufuate, biulil azmi, wenye azma, wanuha, na akili, min alambiyai, nao ni manabii, wasalihina, na wema. Wala tatma, wala usiwe na tamaa, fi an tahsuda, uvune, ma lam tazra, ambacho hukukipanda hukukilima. Walaita man salla wa swama, natamani mwenye walaita man swama wa salla, natamani mwenye kufunga na kuswali, wajahada, na akapigana jihadi, wattaka, na akamwogopa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu, asamehewe. Fahadhihi jumalun, hizi ni jumla. Fahadhihi jumalu ma, hizi ni jumla za yale ambayo yambaghi, yatakikana, an tuhfadha, zihifadhiwe, anhu, nayo, jawarihuka, viungo vyako, aldhahiratu, vya wazi. Wa a'malu hadhihi aljawarihi, na amali za hivi viungo, innama, hakika si jambo jingine, tatarashahu, hunyunyizika. Tatarashahu, hunyunyizika, Kiswahili cha kule humbutu. Tatarashahu, hunyunyizika, min sifati alqalbi, kutokamana na sifa za moyo. Fa idha aradta, zamo kitaka, hifdha aljawarihi, kuhifadhi viungo, faalika, jilazimishe, bitathhiri alqalbi, kwa kuutahirisha moyo. Wa huwa, na huko kuutahirisha moyo, taqwa albatini, ni takwa ya ndani. Walqalbu, na moyo, huwa almudghatu, ni kinofu cha nyama, allati, ambacho, idha saluhat, kikitengea, saluha laha, hutengea kwa kinofu hicho, aljasadu kulluhu, kiwiliwili wote, kiwiliwili chote. Fashtaghil, basi jishughulishe, bisalahihi, kwa kuutengeza moyo, litasluha, ili vitengee, bihi, kwa sababu ya huo moyo, jawarihuka, viungo vyako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tumalizia huu mlango ambao tumeuanza wakati wa nyuma, tukizungumzia Ijtinabu lmaasi, tukataja viungo vinane vya mwanadamu. Sawa, tulianza na ulimi, tukasema ulimi una maasi manane. Kisha tukaja kwa kiungo chingine tukazungumzia mkono, tukazungumzia miguu, tukazungumzia tumbo, tukazungumzia tupu. Hadhiri. Kwa hivyo leo tuumaliza huu mlango, alafu tuelekewe na mlango wa maasi alqalbi. Alimamu Al-Ghazali asema fa idha lam tatruki saya, ikiwa zama hukuacha kuzingazinga, fi talabi ilmi, katika kuzingia ilmu, walmali, na mali, i'timadan, kwa ajili ya kutegemea, ala karamihi, juu ya ukarimu wake, fakadhalika, basi namna hiyo hiyo, la tatruki tazawuda, usiache kuchukua zawadi, lilakhirati, kwa ajili ya akhera. Tulisema jana tuliwazungumza watu sampuli ngapi? Tulizungumza watu sampuli tatu. Mtu anayefanya madhambi kisha akasema inna Allaha ghafurun, inna Allaha karimun rahim, aweza kunisamehe tu. Tukawazungumza watu ambao wataka elimu lakini hawana time ya kutwalii, wao ni inna Allaha karimun rahim, atanipa tu elimu. Mtu wa tatu kamzungumza nani? Mwenye kutafuta mali, mtu ambaye ataka kuwa tajiri, mtu ambaye ataka kuwa tajiri lakini mwenyewe hata kufanya kazi, yeye kulala na kuamka. Akiulizwa mbona ufanye kazi, wasemaje? Inna Allaha karimun. Sasa leo Imam Ghazali asema ikiwa kutafuta ilmu na kutafuta mali lazima uende mbio, pamoja na kutegemea ukarimu wa Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba utategemea ukarimu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia lazima uende mbio. Basi namna hiyo hiyo, fakadhalika la tatruki tazawuda ila akhirah, na mambo ya akhira pia usiseme inna Allaha karimun rahim. Omba msamaha, fanya toa, tubia, kisha sema inna Allaha karimun rahim. Wala taftarra, usitoe mwanya. Wala taftarra, usitoe mwanya, manake usichoke. Fa inna rabba dunya wal akhirati wahidun, mola wa dunia na akhira mola ni mmoja tu. Fahimtum? Wa huwa fihima karimun rahim, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ni karim ni rahim kwa mambo ya duniani, uenda kazini watarajia kuwa tajiri, basi Mwenyezi Mungu huyo huyo ni karim ni rahim katika mambo ya akhera. Tubia, Mwenyezi Mungu inshallah atakusamehe. Laisa yazidu lahu karamun bitaatika, haumzidi yeye ukarimu kwa toa yako. Wa innama, hakika si jambo jingine, karamuhu, ukarimu wake, fi an yuyassira laka, ni katika kufanyia wepesi wewe, tariqa alwusuli, njia ya kufika, ila almulki almuqimi, kwa ufalme wa daima, almukhalladi, wa milele, bisabri, kwa kusubiri, ala tarki shahawati, juu ya kuacha matamanio, ayaman qalaila, siku kidogo. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu ya kusahilishie wewe njia ya kwenda peponi. Kwa ufupi, hadhir, huo ndio ukarimu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, ni akusahilishie ile njia ya kwenda peponi. Wa hadha nihayatul karami, huu ndio upeo wa ukarimu. Fala tuhaddith nafsaka, usizungumzie nafsi yako, bitahwisati albattalina, kwa yale mawazo ya wavivu. Usizungumzie nafsi yako mawazo ya wavivu. Tumesema mawazo ya wavivu ni yale watu wa jana wale, kazi yao ni kutamani tu, wala hawana lolote walifanyalo, wale ni wavivu. Tufahamiana, wale ni nani? Wavivu. Waktadi, fuata, biulil azmi, kwa wenye azma, wanuha, na akili, min alambiyai wassalihin. So wanahyi wanuha, sawa, wenye azma wanuha, Annuha ni akili. Hii akili ya mwanadamu ni alaqlu, ni annuha, ni alhija, zote nini? Ni akili. Wala tatma, usifanye tamaa, fi an tahsuda, katika kwamba uvune, ma ambacho lam tazra, hukukipanda. Usitarajie kuvuna ambacho hukukipanda. Wewe kama talibul ilmi ambaye umetoka nyumbani umekuja hapo, utakaa miaka 6, utakaa miaka 7, utaketi miaka 8 wasoma, ujue utakachokivuna ni kile ulichokipanda hapa. Tofahamiana mashekhe? Usije ukaketi na mawazo kuwa hapo utashughulika na uvivu, kisha ukaenda nyumbani wewe utakuwa ndiye albaharul fahama. Ikiwa utakuwa albaharul fahama, basi hiyo albaharul fahama hutafutwa sasa. Yaeleweka maneno? Kuzungumza mambo ya elimu wa hamtaki kuambiwa ni shida yenu, si ndio? Naam. Haya. Walaita man, natamani yule ambaye salla wa swama wa salla, amefunga na akaswali, wajahada na akapigana jihadi, wattaqa na akamwogopa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu. Natamani asamehewe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu si kila anayeswali atasamehewa, si kila anayefunga, si kila. Tofahamiana? Sasa ikiwa kuna watu watakupigana jihadi, watakufa katika jihadi na hawatasamehewa na Mwenyezi Mungu, wataka wewe ambaye kwamba wafanya madhambi tu usamehewe hivi kirahisi rahisi. Yule Sheikh mmoja Tanzania alitoa ile clip akasemaje? Afikiria pepo sijui ni nini, ni rahisi rahisi tu kuingia kwa kuswali swali, si ndio hivyo? Swala ya viraka. Ala kulli hal, swala ni swala, lakini tu mwanadamu asikae akategemea tu msamaha, akategemea ataya za Mwenyezi Mungu bila yeye mwenyewe kwenda mbio. Fahadhihi jumalu ma, hizi ni jumla za yale ambayo kwamba yambaghi, yatakikana, an tuhfadha anhu, kuhifadhiwe kwayo, jawarihuka dhahiratu, viungo vyako vya wazi, wa amalu hadhihi aljawarihi, na amali za hivi viungo, innama, hakika si jambo jingine, tatarashahu, hunyunyizika, min sifati alqalbi, kutokana na sifa za moyo. Yani ukitaka viungo vyako, ukitaka tupu yako ijihifadhi, macho yako yajihifadhi, mdomo wako ujihifadhi, miguu yako, mikono yako, ukitaka viungo vyako ujihifadhi, kwanza shughulikia moyo wako, kwa sababu a'malul jawarih tatarashahu min sifati alqalbi. Tufahamiana mashekhe? Asema fa in aradta hifdha aljawarihi fa alayka bi tathhiri alqalbi, ukitaka kuhifadhi viungo jilazimishe kwanza utahirishe moyo. Na asema huwa taqwa albatin, na kuutahirisha moyo ndio takwa ya ndani. Walqalbu, na moyo, huwa almudghatu allati, ni kile kinofu cha nyama ambacho idha salahat, kikitengea, salaha aljasadu, hutengea kiwiliwili, kulluhu, chote. Fashtaghil, jishughulishe, bisalahihi, kwa utengevu wake, litasluha, ili visuluhi, bihi, kwa moyo huo, jawarihuka, viungo vyako. Hadhir ya shabab. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Wa fahamnaha Sulaymana wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawuda al-jibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Ya hayyu ya qayyum ya Rabb Musa wa Harun wa ya Rabb Ibrahim wa ya Rabb Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, urzuqna al-ilma wa alzimna al-fahma wal-aqla wal-hikma برحمتك يا أرحم الراحمين.
وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.